Kutaka kunisikiliza malalamiko yangu. Mheshimiwa, umekuja kweli kuzindua hili jengo hapa, ila sisi bado tunadai madai yetu.
Nani na nani?
Mimi hapa nadai madai yangu huku
Ehe. Ya nini?
ya kazi nilofanya hapa ya ujenzi wa jengo hili.
Kazi gani? Wewe ni fundi?
Hapana, mimi ni kibarua,
Ulifanya kiasi gani? Unadai kiasi gani?
nadai 200,000.
200,000.
Ndio.
Nani alikupa kazi?
Nilipewa kazi na msimamizi wetu wa kazi alikuwa ni anaitwa Losi, ambaye ni mtoto wa injinia
Mtoto wa engineer. Engineer anaitwa nani?
Medu Kenya.
Medukenya.
Ndio. Alafu tulikuwa tuna injinia mwingine ambaye anaitwa Mzee Kitandu, ndio alikuwa anatupangia kazi.
Medukenya.
Ndio.
Yuko wapi engineer huyo?
Hapa mimi simuoni, lakini Nelson anaweza akasema yuko wapi. Nelson.
Haya. Nitoe kwanza maelekezo. Kumetokea na malalamiko ya aina hii maeneo mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waheshimiwa mawaziri ambao mko hapa, kumetokea wimbi la wakandarasi wanapopewa kazi wao wanalipwa na serikali, lakini hawawalipi wale subcontractors na vibarua wanaofanya kazi katika maeneo hayo. Hili jambo halikubaliki. Nimesema jana na narudia tena hapa kwamba utaratibu huu unakiuka haki za Watanzania. Wapo wale wakandarasi kutoka nje ya nchi, wao wakicheleweshewa malipo wanaweka riba kwa serikali, wanalipwa na riba wakicheleweshewa, lakini wao wakipewa fedha kwa wakati wanatumia miezi 6, wengine mpaka mwaka, wengine mpaka mwaka na nusu kuwalipa wakandarasi wazawa na kuwalipa wafanyakazi kama hawa. Sasa waheshimiwa mawaziri ambao mko na mikataba huko, fanyeni sensa kwenye kila mradi, waambieni wale ambao wameshalipwa fedha na serikali wawalipe wale ambao waliwapa mikataba midogo midogo. Wekeni na ukomo kwamba ifikapo baada ya muda fulani hatutaki kuona kuna mtu anadai ili hali serikali imelipa. Serikali inatumia kodi za Watanzania kulipa mikataba hii, wao wanaacha kuwalipa watu na kazi wameshafanya. Kama hili alipo kwenye sheria, nitaongea na mwanasheria mkuu wa serikali. Mkandarasi yeyote ambaye atalipwa na serikali yeye akachelewesha kuwalipa wale wanaofanya kazi, apigwe blacklist, asifanye kazi tena ndani ya nchi hii. Haya mambo ya uonevu wa rejareja ndio yanayosababisha maeneo mengine serikali inapata lawama kwa jambo ambalo yeye serikali alishafanya kazi yake, alishatimiza wajibu wake. Na tukiwaachia hawa watu wanyonge wanyonge hawa, wao ndio wakapambane na wale, watatishiwa kunyimwa kazi. Sasa hili tutafanya sisi wenyewe serikali. Watu wasioheshimu wenzao tutawashikisha adabu sisi wenyewe serikali. Sasa kwa sababu huyo Medukenya hayuko hapa leo, katibu huyo mpe 200,000 yake Chalia akafurahie kwa rezima huko na nani hiyo. Lakini nimeshatoa maelekezo ya jumla yanayohusiana na jambo hili. Ehe, nimemwona baba hapo na ndugu.
Mimi leo hata kanisani sikuingia. Nilikuwa nakufuatilia jinsi ambavyo unavyowasaidia watu kwenye sehemu mbalimbali. Siku ambayo inanisaidia nini? Na wakati ameacha pesa nyingi huko na tujaelezewa kwamba alifanya kosa gani kule kazini. Akaja akapata ajali barabarani. Akagongwa akiwa na ile stress. Akaumia upande huu wote, meno ikatoka huku. Hatuna bima ya afya mheshimiwa. Miaka yote huyu baba ameitumikia nchi. Alikuwa anaweza kuchoma kwa mwezi transformer 200. Akawa na uoni hafifu kwa sababu ya vitu alivyokuwa anapewa vile vya kuchomelea. Alichomelea muda mrefu. Uoni wake ukawa ni hafifu.
Tukamuuguza KCMC. KCMC alikaa, tukaendelea kumuuguza, mara nyingine tukawa tumeshindwa, tukamrudisha nyumbani kwa sababu ya kulipa bima, kuonana na daktari inahitaji fedha nyingi. Mheshimiwa, niko chini ya miguu yako, naomba utusaidie. Tatizo hili lilitajwa hapa mwezi wa 12 kuingia Januari, wakasema kwamba faili. Sasa mimi sina faili mheshimiwa, siwezi kuliita lile faili lije, na pia siwezi kumwamini wakili akaenda. Ile ni kampuni kubwa, alianza tangia msingi, lakini sasa hivi ana uoni hafifu. Tumeshindwa kuwasomesha watoto vizuri kwa sababu wamebaki na ile faili na hatujui kwamba alikosea nini. Na pia kule kiwandani wanavyotaja, ilikuwa inatakiwa mimi nipate msaada wa wakili, wakili ambaye ana moyo kama wa kwako, sio wakili kwa sababu mimi sina uwezo wa kumlipa wakili. Akienda kule anageuzwa moyo, hata kwa upande wangu. Yule baba yuko ndani haoni, uoni wake umekuwa ni hafifu. Mimi leo hata kanisani sikuingia, nilikuwa nakufuatilia jinsi ambavyo unavyowasaidia watu kwenye sehemu mbalimbali. Sikuingia kanisani kwa kweli, nilioga tu nikaamua kwamba nije nionane na wewe. Sasa mimi wananipa kibao, kibao inanisaidia kitu gani? Na briefcase inanipa. Na kulikuwa na kikadi kama cha chekechea hivi ndo alimtengenezea. Miaka 30 ilikuwa kuna pesa alikuwa anapewa, kuna mifuko 100 ya simenti na mabati. Nina nyumba mheshimiwa, huyu baba ametumika muda mrefu, nyumba inaingiza maji, nimeshindwa kurepea, watoto wangu shule wanadaiwa ada, sikuweza. Kwa hiyo imekuwa ni kitu kigumu sana kwangu, kwa sababu huku ukienda kwenye nyasfa nyingine kwenda kudai haki, huwezi kupewa haki. Ile kiwanda ni kikubwa, inaweza ikamgeuza wakili moyo, mimi nisipate haki. Kwa hiyo mheshimiwa,
Haya, nimekupata sasa, njoo pembeni hapo uonane na rasi. Rasi waitishe hao watu wa kiwanda hicho, waitishe. Taasisi haiwezi ikawa haina mafaili. Watuambie details za huyo mama na watuambie staili ya huyo mfanyakazi wao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa naomba niungane na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwa niaba ya wananchi na wanachama kukukaribisha katika mkoa wetu wa Arusha. Karibu sana baba. Jambo la pili, nakupongeza sana kuteuliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa waziri mkuu. Tangu uchaguliwe na tangu uanze kazi, mioyo ya watu ya Watanzania kwa kweli ina faraja, na kila mmoja anataka kukusikia na kukuona ili kutatua matatizo yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakupongeza sana. Karibu Arusha. Sisi tuko na wewe, tunafurahi kwa kazi unayofanya. Sisi tuliofanya kazi zamani, sasa tumetikisika, tunafurahi sana kwa kazi unazofanya kwa siku hizi. Mungu akulinde, akuongoze. Sasa tumekukaribisha rasmi kwa vazi hili la mkoa wa Arusha. Lakini la pili, tunajua unapambana na maadui wavivu, wazembe. Tumekupa mkuki upambane, chapa kazi ili uhakikishe kwamba nchi yetu inapata heshima. Lakini kuna maadui wasioona kazi anayofanya Mheshimiwa Rais wetu na kazi unayofanya wewe mtendaji mkuu. Hii ni ngao ya kuzuia. Wewe unajua, tuna habari, tunakujua, unazuia alafu unapiga, unazuia unapiga. Lakini sasa ili uweze kufanya kazi hiyo, wananchi wa Arusha na chama chetu cha Mapinduzi kimekupa zawadi ya ng'ombe, unywe maziwa ya kutosha. Ng'ombe yule yuko pale ni Ashaya, ana mimba na sasa yuko pale, tutataka umuone baadaye, tukifurahi sana ili tukukabidhi, na hii ni ishara kwa mila zetu.